Nasema wacha ni record hii call in case kama kutakuwa na any inconvenient niwe niko in a safe place side.
Harakisha.
Okay, sasa line niko registered na line tatu.
Yeah.
Na hakuna line nyingine, zote niko registered, ziko registered na ID yangu unless kuwe kuna ingine ambayo sijui, lakini hizo ndo najua.
Okay, hii namba yako ya Safaricom siku ya leo nimepata mtu mwingine anaitwa Miriam.
Miriam,
Yes, anasema hii namba ni yake, ndio maana nimekupigia tu confirm kama inatumia tufanye marekebisho. Sawa sawa.
Hii ni namba yangu kutoka kitambo sana, miaka mingi.
Hii namba yako ya Safaricom uliregister, hii namba yako ya Safaricom ni uliregister ikiwa kaunti ya wapi? Kama Mombasa, Makueni ama ni hapa Nairobi?
Hii namba ni register back in sijui ni mwaka gani, lakini ilikuwa Mombasa. Ilikuwa Mombasa.
Na grade ya mwisho kuweka ile ni yako Kilonzo, uliweka grade ya ngapi? Kama vile pamba 10, pamba 20 ama ni pamba 50?
Mara ya mwisho sikuweka credit, nilinunua tu kwa M-Pesa direct.
Okay, ulinunua ya ngapi?
Ilikuwa ya 100. Hata ni leo leo.
Na M-Pesa ile na M-Pesa mara ya mwisho kutumia M-Pesa ilikuwa lini? Kama vile kutuma pesa ama kuweka?
Sijatumia pesa, nimewekewa. Kuna mtu ameniwekea 1,100 na kitu, sijui ni ngapi juu.
Yeah. Okay, hata hii line yako ya Safaricom Joram, M-Pesa nilikuwa nimefunga kwa usalama, unaweza kutuma, kupokea, kuwithdraw, lakini nimeconfirm line ni yako. Naweza nikufungulia M-Pesa utumie line yako ya Safaricom bila tatizo. Congratulations.
Okay.
Ya M-Pesa ilikuwa na balance ama ilikuwa na zero kwa ile line yako Joram?
Iko na balance ilikuwa na 1,200 alafu katumwa 1,100 na
Yeah. Zai tukiongea uko na balance ya ngapi?
Iko na 2,300 na kitu.
Nimeona iko sawa. Sasa nimeconfirm kila kitu, line ni ya kwako Joram, na tutaifunga tena namba yako. Sawa sawa.
Okay, shukran.
Ya sasa nataka tukufungulie M-Pesa, halafu nataka nikufungulie M-Pesa halafu ni cancel. Umesema hujui Mary Mwangi kwa ile yako Joram. Umesema unajua Mary Mwangi ama hujui Mary Mwangi?
Ai, huyo sijui ni nani huyo, huyo sijaisikia jina kama hiyo.
Okay, sasa nataka tu cancel yeye kwa line yako, utumie line yako ya Safaricom bila makosa. Sawa sawa. Ya simu yako ni ya kufinya ama ni smartphone?
Sasa si yeye line yake kule si ndio inafaa ifungwe, sio yangu.
Ya nataka tu cancel yeye. Ni maana yake nimekuuliza maswali na line ni ya kwako. Nimeangalia kila kitu kwa kompyuta, line ni ya kwako, si ya mtu mwingine. Sawa sawa.
Sasa ndio nasema line yangu haifai kuwa affected, yeye ndio yake inafaa ifungwe huko, maanake sasa yeye ndio ameregister ID, ametumia ID yangu kuregister line yake.
Ya.
Nini, line yake.
Okay. Okay. Sasa simu yepuru, simu mwenye unatumia ni ya smartphone ama ile ndio ya kufinya?
Alafu pia yeye
Ya.
pia sijui penye mmejua jina yake, kama amekuwa registered na ID yangu,
Ya.
hiyo ni kumaanisha the names ambazo zinafaa zikuwa zireflect ni majina yangu, sio majina yake.
Okay. Ya.
So sijajua ni which criteria ambapo imetumika ili kujulikana kwamba ni umemwita Mary.
Ya. Okay.
So sijajua ni which criteria ambao mmetumia sasa Safaricom kuja kujua kwamba huyo Mary sijui Mwangi amekuwa registered na ID yangu ambayo ni Joram Kilonzo.
Ya.
So hapo sijajua mmetumia njia gani, so I doubt that.
Okay. Okay, sasa naibidi tuicancel yeye, maanake nimeona kila kitu, unajibu maswali vizuri. Simu mwenye unatumia ni ya smartphone?
Yangu ni ya smartphone.
Ya, weka volume simu yako
Aha. Volume.
na uingie ya na urudishe nyuma simu yako, ileta after simu kama gallery, Facebook messages.
Ati nifanyaje?
Ingia kwa phone, rudisha nyuma normal simu yako na uingie kwa app ya phone mahali unafinya nambari
Ya.
na uandike *106#.
Star
Na tafadhali usiingie kwa kelele.
Star one.
06#.
*106 hash. Hiyo ni ya
Kucheck registration status na weke okay sasa umeweka okay Joram.
Ni ya nini hiyo?
Nataka niangalie registration sasa.
Sasa Safaricom registration haifanywi kupitia command za simu ya mtu, inafanyika through the
Okay, wacha nisimamishe matumizi kwa hii namba yako Joram.
Oh,
Umeweka inasema nini?
Sijaweka manake ndio nakwambia sasa Safaricom we are not supposed to command our line through our phone.
Okay, wacha nifunge. Asante sana. Wacha nifunge hii line yako.
Ah.
Wacha nifunge hii line yako. Nimeona ni kama nakupembeleza na wateja ni wengi.
Oh yeah.
Ya nifunge hii namba yako.
Sasa utaifunga ya nini? Kwa nini sasa ufunge?
Si nimekuambia follow instruction, cancel hiyo mtu mwingine kwa namba yako. Meka okay, nasema nini?
Sasa ndio nasema mcancel yake kule, sio through my phone haiwezi access cancellation ya
*106#. Okay, ya ukitaka kuweka okay na katika, si ndio?
sijaweka, ndio nakueleza kwamba my phone haiwezi command line nyingine kuwe cancel kule, nyinyi ndio mnaweza cancel.
Okay.
Eh.
Sana ibidi tuicancel. Na ni wewe ndio unatumia pochi la biashara kwa hii namba yako.
Ati?
Pochi la biashara ni wewe ndio unatumia.
Eh, si ni mimi, ni yangu.
Ya epo ingia kwa pochi la biashara.
Ah.
Umeingia kwa pochi nasema nini?
Sasa tena kwa pochi nitaingia kufanyaje? Pochi haihusiani chochote na nambari ambayo imesajiliwa.
Bado kuna hiyo plate ya kama una follow instruction baba, itakuwa rahisi kwako.
Ndio nasema pochi la
Na wacha nikuelekeza wewe, kichwa yako imeruka. Nimekuambia jua kwamba pini ya M-Pesa pamoja na kitambulisho, hiyo ni siri yako. Sawa sawa.
ah,
Na una vizuri sana na tu utaangalia message.
ah,
Utasoma message sawa sawa. Na siwezi kata simu mpaka uangalie kila kitu kama iko sawa. Sawa sawa.
ah.
Haya, ipo ingia kwa pochi la biashara sasa.
Sasa pochi la biashara naenda kufanyaje na haiko registered na mtu mwingine iko registered na
Kama ya ingia hapo kama follow instruction wewe.
ndio nasema pochi la biashara iko registered, usifunge.
Umeingia kwa pochi la biashara. Wacha nifunge hii namba.
Pochi la biashara iko registered na ID yangu. So pochi la biashara inafaa ifungwe ni ya yule ambaye ameregister na ID ambayo sio ya kwake.
Hebu ingia.
So I think the right person who was supposed to be contacted.
Hapana, nataka nitumie pochi la biashara. Najua. Sikiza wewe.
Eh,
Nimekuambia.
eh.
Hebu na usikize kwanza. Nataka ni cancel pochi la biashara kwa hii.
Lakini nisifunge line yangu, nisifunge line.
Tusikize kwanza. Mbona umekula bangi wewe?
Ah,
Tusikize mwenye kenye nakwambia.
ah,
Nimekuambia pochi la biashara nataka ni cancel Mary Mwangi kwa hii namba yako.
ah.
Ya, alafu utumie line yako na utasoma message kama inaleta majina yako pia Mary Mwangi. Tumesema hii namba ni yako. Ama ulikuwa unaipia nani namba?
Hii namba ni yangu.
Hebu ingia sasa ingia kwa M-Pesa kwa hii simu yako.
Kwa M-Pesa.
Na alafu ingia kwa lipa na M-Pesa pochi la biashara uangalie kama Mary Mwangi anatumia hapo. Sawa sawa.
Is there any alternative?
Kama uko na hiyo sikiza tu, ingia kama tu follow instruction mwenye nakwambia wewe.
Is there any alternative?
Umeingia kwa M-Pesa.
Yeah, I'm following the instructions. That's why I'm asking, is there any alternative way of confirming?
I am saying kama unasikia chenye nakwambia uingie kwa M-Pesa.
Ah, lakini sasa ndio nauliza which customer care ambayo hasikizi customer, because you are supposed to care.
Umeingia kwa M-Pesa? Wacha nifunge hii line yako.
Hapana, funga line yangu hii ndio natumia kwa kila kitu, ndio iko registered kwa kila kitu.
Ati unatumia na mbona nikimwambia ulikuwa wewe ni mwizi, ulikuwa unaipia nani namba?
Sasa nimeiba saa ngapi jamani mimi? Hii line yangu kutoka kitambo.
Na mbona nikimwambia uingie kwa pochi. Ni wewe ndio unatumia pochi.
Mimi hii line nimeregister miaka mingi sasa nitakuwa naibia nani mimi jamani?
Kama ya hebu ingia kwa M-Pesa sasa. Mchinga, nimekuambia ingia kwa M-Pesa, umeingia kwa M-Pesa.
M-Pesa, ngoja niingie basi. M-Pesa ya.
Ya fungua, ingia kwa lipa na M-Pesa.
Lipa M-Pesa. Ehe.
Inasema nini? Pay bill.
Pay bill, buy goods and service na pochi la biashara.
Hakuna kitu na pay bill na hakuna kitu na buy. Unaweka okay pochi la biashara.
Hapa kwa pochi la biashara.
Ya inasema nini?
Inasema enter phone number.
Ya, unakumbuka serial number ya line yako mwenye iko kwa green card mwenye na pepa pin 1, pin 2 na kuna serial number iko chini ama nikusomee?
Ah, hizo sikumbuki.
Okay, ni tu, soma nyuma yako ukiandika 254.
Aha, 254.
Alafu 715.
715.
Alafu 066.
0.
66.
I 0.
06.
06.
Alafu 69.
60669.
Alafu 82.
82.
Weka okay sasa, umeweka okay. Inasema
Oh, hii two, ni 254715066
9
982.
Ya, weka okay sasa, vizuri sana. Umeweka okay. Unaweka unasema nini?
Inasema enter amount.
Usiandike, unaandika PUK namba ya line yako 00.
Niandike?
Andika PUK ni 00.
PUK kama
Andika 00, pole, 00.
00.
Alafu 18.
18.
Alafu 50.
Ha?
50.
50.
Na uweke okay sasa, bwana Choram. Umeweka okay.
So these are hii 001850 ni ya
PUK number, weka okay sasa, umeweka okay.
Juu sasa hii this is a place of entering amount, so I don't understand how comes naandika zero.
Hiyo ni PUK number. Hakuna so phone ni karibu utaangalia message.
No.
Umeweka okay, nasema nini?
Unajua tulipokuwa tunaongea mi pia nimechukua karatasi zangu hapa tu na PUK namba yangu sio hiyo.
Sawa, haina shida, unaandika hiyo kila kitu. Na ya umeweka okay na inajua inarudi nyuma.
Is that
Umeweka okay bwana Choram. Wewe ni Choram, wewe si Choram, si ndio?
This PUK number is different from my original PUK.
Nimekuambia hiyo ni ya kuweka, hiyo ni ya kuondoa mtu mwingine kwa namba yako. Tumesema ni kuondoa Mary Mwangi kwa hii namba yako. Na nimeona na kulazimisha utoe Mary Mwangi. Tumeweka okay, nasema nini?
Imerudi nyuma.
Tumaliza alafu angalie message kama inaleta majina yako. Umeweka okay.
Imerudi nyuma. Imerudi.
Tumeangalia inarudi nyuma.
Imerudi.
Hebu ingia kwa lipa na M-Pesa. Umeingia kwa lipa na M-Pesa.
Sasa unajua mimi the problem is that you are supposed to cancel the Mary Mwangi through through system yenu.
Ya, sasa si nimekuambia tu napenda tuharakishe manake inarudi nyuma.
You know, you are not listening.
Hebu ingia kwa pochi la biashara. Andika 25, andika 25.
Unisikize. Shida ni kwamba hutaki kunisikiza.
Wacha nikate hii simu. Nimeona na kutembeleza na line. Umesema hii line ni yako, si ndio?
Basi mimi nitakata simu sikate line yangu.
Napenda nifunge hii line baada ya 72 hours visit kwa customer care.
Hapana.
Unajua umemalizia sauti.
Mimi niko mbali na customer bana. Niko mbali na duka.
Hebu ingia kwa M-Pesa. Ingia kwa M-Pesa.
Niko mbali na duka ya customer care. Huku niko mbali kidogo.
Wacha nifunge hii line baada ya 72 hours. Make sure kama umekuja kwa customer care.
Sasa
Na ukuje na original ID.
duka ni wapi? Sasa
Kama wewe si Choram, mwambia Choram akuje kwa customer care, sawa?
mimi
Mwambia mwenyewe akuje kwa customer care.
ndio nauliza sasa duka ni wapi jameni huku na huku ndani.
Nimeona wewe ni mwizi, nimeona wewe ni mwizi.
Hapana, mimi ni mwalimu, si mwizi.
Ulikuwa unaibia nani namba? Wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi na wewe ni mwizi tafadhali. Nimekuambia mara nyingine.
Mimi sijaiba bana, sijaiba bana.
Ya, wewe ni mwizi.
Sijaiba.
Na bwana nilikwambia follow instruction, wewe hutaki.
Mimi sijaiba bana.
Nataka nikaanze ile mtu mwingine alikuwa anataka kuchukua hii namba, nikaona hii namba inafanya kazi na ibidi nikupigie.
Ah, pole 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 pole
Sawa sawa.
pole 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 pole.
Haya,
Mimi sijaibia mtu, sijaibia mtu. Sasa wewe ukiniita mwizi.
haya, hebu kama line ni ya kwako, ingia kwa pochi la biashara.
Ai,
Umeingia kwa M-Pesa?
ngoja ni unlock simu ilikuwa imejilock.
Umeingia kwa M-Pesa? Umeingia kwa M-Pesa?
M-Pesa, M-Pesa,
Haya, fungua lipa, ingia kwa lipa na M-Pesa.
lipa na M-Pesa,
Alafu pochi la biashara.
pochi la biashara.
Andika hiyo code vizuri 254.
254.
Alafu 715.
715.
Alafu 669.
6
669.
669.
Alafu 82.
8 8 ngapi?
82.
82.
Na weke okay Joram.
Okay.
Umeweka okay. Inasema
Enter amount.
usiandike, umeona, andika 00
00
alafu 18
1
8
1 8
alafu umeandika 18 alafu 50.
Star 0 50 ama star 0?
Hapana, nimekuambia 18 alafu 50.
50.
Na weke okay, umeweka okay.
Aha. Okay.
Inasema
Ngoja.
enter.
Nimefinya okay lakini oh, sawa. Enter M-Pesa pin.
Hiyo ni siri yako, ni wewe tunatumia line. Tunajua hiyo ni kila kitu ni siri yako. Hiyo ni siri yako, na weke okay mara tatu, alafu ingie kwa message uangalie kama inaleta majina yako. Sawa sawa. Umeweka okay mara tatu, imeleta message.
Sasa italeta majina ingine gani na
Imeleta inasema congratulations.
italeta majina ingine gani na majina ni yangu?
Ya, weka okay sasa, weka okay alafu uangalie message. Message imeingia, umeweka okay imeleta message.
Ni Safaricom siku hizi mnakoroga watu manake sasa mimi
Hapana, nimekuambia ukiweka okay nasema nini?
ndio nasema nyinyi mnakoroga watu manake kama jina
Tuweke okay wewe, mjinga wewe. Weka okay.
ndio nasema mnakoroga watu manake sasa.
Wacha nije kwa mteja ingine, umemaliza time boy. Wewe ni bure.
Hapana, mimi ni Joram.
Wewe ni bure, wewe ni bure. Umeweka okay nasema nini?
Sasa unajua nyinyi mimi sasa nyinyi mnanikoroga nyinyi.
Tutasoma message. Umeweka okay nasema nini? Unajua narudi nyuma.
Haijarudi.
Mbona ukifika hapo imekuwa ngumu?
Okay. Unajua sasa mimi mnanishangaza manake nyinyi ni Safaricom na mnakuwa
Hapana, si nimekuambia. Na siwezi kata simu mpaka message imeingia ama pato.
Ngoja niangalie message.
Na umeweka okay. Message imerudi.
Nimeweka okay lakini sasa sijaona kitu ndio naangalia message.
Umeweka okay mara ngapi?
Nimeweka na nikaweka kwa sikio huku. Ngoja kidogo na narudi kwa message huku nyuma.
Message imeingia. Ni kama unanidanganya.
Message.
Message imeingia.
Ngoja niangalie.
Nikimwambia ufanye haraka, we ni ngumu, we ni ngumu, ache na utasoma message.
Message. Imeingia message.
Inasema nini?
Inasema matapeli Kenya wafungwe wote.